Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Abu Asmani Yusufu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara. Nimewaiteni hapa leo siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 kwa malengo ya kuzungumza na Watanzania juu ya baadhi ya taarifa za uongo, kukemea minong'ono ambayo haihusiani na haipo kabisa. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanazusha uongo ya kuwa wapo wanaoandikishwa ambao sio wakazi halali wa maeneo husika. Hivyo basi tunakanusha kabisa. Tunafahamu zoezi hili lina ushuhuda wa mawakala wa vyama vyote na mawakala ambao wanapatikana kwenye mitaa husika. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanaitumia vibaya mitandao ya kijamii. Badala ya kuwaelimisha na kuwaunganisha Watanzania, wanaleta taarifa za uongo. Tuwapuuze, lakini Watanzania tuongeze imani kwa serikali yetu, lakini tuongeze imani pia kwa waandikishaji na watu wote waliopewa dhamana, kwani hili zoezi wanalifanya kwa uadilifu, uzalendo na utaifa. Na hadi hivi sasa, kwa kuthibitisha hilo, kila chama cha kisiasa kimepewa nafasi ya kuwaweka mawakala na hao mawakala ni mashuhuda. Zoezi linaendelea vizuri kabisa. Niwaombe sana Watanzania, tuachane na hawa watu, na wengi wao ukienda kuwachunguza kwa undani ni vile vyama ambavyo ule muda wa kutoa hamasa kwa Watanzania na vyama vyao wao waliutumia vibaya, wakachagua mambo yasiyokuwa na msingi. Lakini wengine walienda mbali kwenye maandamano na baadhi ya mambo ambayo hayakuwa na tija kwa kipindi hicho. Kwa hiyo wasituvuruge kabisa. Tupo kwenye kipindi ambacho tunahitaji amani, mshikamano na uzalendo wetu. Lakini pamoja na hayo, mimi kiupekee kabisa nachukua nafasi hii kuwapongeza Watanzania wote waliotimiza vizuri wajibu wao wa kwenda kujiandikisha kwenye maeneo yao. Lakini sambamba na hilo, nachukua nafasi hii kuwaomba wale Watanzania wachache ambao bado hawajajiandikisha kuelekea masaa machache yaliyobakia, basi na wao waende wakatimize wajibu wao, kwani hautopata nafasi ya kumchagua kiongozi wako wa mtaa wako ama kijiji chako usipojiandikisha katika kituo utakachoenda kupigia kura. Lakini kwa umuhimu sana nichukue nafasi hii kuwaomba vijana wenzangu, hasa vijana wa Chama cha Mapinduzi, likishaisha ili zoezi la kujiandikisha, zoezi linalofuata kuchaguliwa na kuchagua. Na huu uchaguzi kwetu vijana ndiyo ajenda mama kwa hichi kipindi, kwani tunahitaji taifa ambalo lina viongozi wanaofahamu shida za watu, viongozi wenye maono, viongozi wanafahamu wapi tunakoelekea, misiri ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na viongozi hao vijana tunazo hizo sifa. Hivyo basi muda ukishafika kwenye chama chetu cha Mapinduzi, twendeni tukakimbilie fursa ya kuchukua fomu na kuzirejesha. Lakini mwisho niwathibitishie upande wa serikali, serikali wanaendelea kutimiza vizuri wajibu wao, na naipongeza pia Wizara ya TAMISEMI. Kwa kweli katika hili wanaendelea kututendea haki wa Tanzania, nasi tunawaombea sana. Lakini mwisho kabisa kabisa, chama changu Chama cha Mapinduzi, Mungu aendelee kukisimamia, na kwa mambo yanavyokwenda, ninaona siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 CCM inaenda kushinda zaidi ya asilimia 90, na pasipo na shaka kabisa hivi viashiria vya baadhi ya wapinzani wameshagundua CCM wamejiandikisha wengi wa kutosha. Ninaona viashiria vya wao kuweka mpira kwenye miba. Basi niwaombe waje kwenye mechi dakika 90. CCM tuko tayari kwa uchaguzi. Asanteni sana.